Zitakuwa bayana siri.
Tumekusanyika kwa ajili ya kumswalia Nabii Muhammad, na tunayemswalia yeye ameletwa na Mwenyezi Mungu. Kuletwa kwetu, kutumwa kwake kwetu sisi ni neema. Ndio Alimamu Rahil Sharif Muhammad Said al-Bin katika maneno yake na anwani moja katika mihadhara yake aliyowahi kuhutubia kipindi cha uhai wake ilikuwa ikisema, bi'thatu rasuli minna wassalatu alayhi sunna, kwamba kuletwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni neema, lakini kule kumswalia au kumtakia rehma na amani Nabii Muhammad ni sunna. Na ikiwa kumswalia na kumtakia rehma Nabii Muhammad katika swala ni faradhi, ama katika sehemu hizi zingine majalis mukhtalifa inakuwa ni sunna. Mtume kama ni neema, basi hakuna budi kwa neema tulioletewa sisi ummati Muhammad kuizungumza, kuihadithia, kuitaja kama alivyotufundisha Mtume Muhammad katika mafundisho yake aliposema, atahaddathu bi ni'matillahi shukru, kuizungumza, kuielezea na kuitangaza neema aliyokupa Mungu ni sehemu ya kumshukuru Mungu, ili uonekane ni mja mwenye shukurani. Kile alichokuneemesha Mungu katika neema, basi athari yake ionekane. Watarkuha kufuru, na kuacha kuizungumza neema aliyokupa Mungu ni sehemu ya kuonekana wewe mja mtovu wa shukurani, ni sehemu ya kukanusha neema aliyokuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msemaji akasema, an-ni'ma la tu'rafu illa ba'da zawaliha, neema hutoijua isipokuwa ikikuondoka utajua kumbe nilikuwa na neema maskini, baada ya kuikosa. Wa idha kunta fi ni'matin far'aha, na ukiwa katika neema una haki ya kuichunga neema ulionayo isikuponyoke. Neema ya Mtume Muhammad, hakuna katika neema kubwa kama neema ya kutumwa Nabii Muhammad kwa ummati Muhammad. Na neema hiyo kuwa mtume ni neema tunaikuta katika Al Imran aya ya 164. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha waumini pindi alipowatumia mtume anayetokana na wao. Mtume huyu Nabii Muhammad ameletwa kwetu akakabidhiwa majukumu makubwa, kuja kutueleza, kuja kutufunza, kuja kutuongoza, kuja kutuongoa. Yatlu alaihim ayatihi, huyu mtume alikuwa akiwasomea aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dalili mbalimbali za kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yuallimuhumul kitaba wa yuzakkihim. Lakini mtume huyu pia kazi aliyoletwa kwetu sisi, kutumilizwa kwetu, yuzakina, alikuwa akitutakasa, akitutakasa sisi kutokana na mambo machafu tuyaache, mema tuyafanye. Wa yuallimuhumul kitaba wal hikma, na kazi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja kwetu kama ni mwalimu akitufundisha Qur'ani, Na sunna za Mtume Muhammad, na hilo kama linavyothibiti ndani ya maneno yake mwenyewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, buithtu muallima, nimeletwa, nimetumwa kuja kuwa ni mwalimu. Mwalimu ni mtu anawafundisha yale mambo ambayo wanafunzi endapo watafaulu basi watakuwa wamefanikiwa. Ndugu zangu, Mtume Muhammad amekuja kutufundisha ushirikiano, amekuja kutufundisha kuheshimiana, amekuja kutufundisha kujaliana. Miongoni mwa kazi rasmi alizotumwa Nabii Muhammad na Allah tabaraka wa taala, na hili pia linathibiti Al Imran 103, Mwenyezi Mungu aliposema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika dini ya Mwenyezi Mungu. Maana nikisema kamba pengine watu watapata tabu katika kuelewa. Hebu tuseme moja kwa moja, tusitumie majazi, tutumie moja kwa moja dini ya Mwenyezi Mungu. Dini ya Mwenyezi Mungu, hakuna dini nyingine. Inna dina inda Allah al-Islam. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika dini ya Uislamu, dini ya Mwenyezi Mungu nyote, wala sibaki mtu, nyote mshikamane, wala tafarraqu, wala musifarikiane, wala musiachane, wala musibaguane, wala musihusudiane. Haya ndiyo mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila ya mshikamano, bila ya upendo, bila ya kushirikiana, leo tusingehudhuria hadhara hii ya Ustadh Yahya hapa. Huu ni upendo. Watu wametoka sehemu mbalimbali, watu wameacha shughuli zao, lakini tumeonyesha upendo kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kushikamana na mafundisho ya Allah tabaraka.